Mtu mmoja tarehe 13 mwezi wa 4 2026 alijitokeza katika grupu letu lile la Team Russia akauliza swali moja la msingi sana. Marekani wanaposema blockade, wanaposema wameweka kizuizi katika mlango wa bahari wa Strait of Hormuz, wanamaanisha nini? Wanamfungia nani? Wanazuia nini? Watafanya nini? Yalikuwa ni maswali mazito, eh? Ni maswali mazito kwa sababu wengi pengine huenda hawafahamu vizuri kuhusiana na neno linaloitwa blockade na pengine hawajui blockade huwa inatumika wapi. Je, mimi Alex Guido naweza nikasema nimefanya blockade kwa Shaban? Hapana, siwezi nikasema nimefanya blockade kwa Shabani kwa sababu neno hili blockade ni neno ambalo linatumika hasa, linatumika vitani. Sasa leo nataka tutengeneze picha moja hapa ambayo kila mmoja ataielewa vizuri zaidi na tutafafanua nini maana ya blockade. Fikiria upo kwenye kijiji ambacho kina kisima kimoja tu cha maji. Kila mtu awe ni tajiri, awe maskini, awe mkulima, awe mfanyabiashara, awe mtu ambaye hana kazi, awe mwenye dini, awe hana dini, wote wanategemea kisima hicho hicho kuishi. Sasa fikiria siku moja mtu mwenye nguvu zaidi kijijini anasimama pembeni ya kisima akiwa na walinzi na kusema, kuanzia leo maji hayatoki tena bila ruhusa yangu. Picha ya kwanza. Au labda niseme hivi, emvuta picha, upo kwenye chumba kikubwa chenye giza na kuna kamba moja tu nyembamba ambayo inapeleka umeme kwenye taa zote za nyumba hiyo. Ukikata kamba hiyo, si chumba ambacho tu kinachokuwa giza, nyumba nzima itazima, jokofu yataharibika, kila mtu ataanza kupapasa gizani. Sasa hizi ni picha ambazo naomba mzitengeneze. Katika ramani ya dunia, kamba hiyo nyembamba tunayoizungumza, katika ramani ya dunia, kisima hicho ambacho tunasema kinatumiwa na kijiji kizima tunachokizungumza ni Strait of Hormuz, mlango bahari wa Hormuz. Hii ni njia ya maji ambayo ina upana wa kilomita chache tu, nimeshafafanua sana, lakini huu ndio mshipa wa fahamu wa nishati wa dunia. Hivi karibuni neno blockade, unapozungumzia blockade unazungumzia kuzingira, kufunga njia, limeanza kutajwa tena, lakini wengi inawezekana mnajiuliza kwamba kwa nini litumike neno blockade, na labda mnakaa mnajiuliza hiyo blockade inamgusa sana nani? Wengi mtasema inamgusa Muiran, lakini tuitazame jambo hili kwa kina zaidi. Tukianza kuitazama kijiografia hiyo, Hormuz ni kama shingo ya chupa. Upande mmoja kuna mataifa ya Ghuba, kwa maana hapa tunaitazama Saudi Arabia, Falme za Kiarabu, Kuwait, Oman, Iraq na maeneo mengine yanayozalisha mafuta kwa wingi, na upande wa pili kuna Iran. Lakini upande wa pili ambapo kuna Iran hapa, wengi ambao umewasikia nikiwataja hapo wanategemea kisima hicho hicho, wanategemea waya huo huo, wanategemea njia moja, kwani karibu asilimia 20 mpaka 30 ya mafuta yote ambayo yanatumiwa duniani kila siku yanapita hapo. Kila meli, yani tukichukua lugha nyepesi ni kwamba kila meli tano kubwa za mafuta ambazo unaziona baharini, moja imetoka kwenye mlango wa bahari wa Strait of Hormuz. Sasa ukisikia viongozi kama Donald Trump anazungumzia kuweka blockade, hazungumzii tu kuzuia meli za Irani. Hapa naomba mnielewe, anazungumzia kuweka mkono kwenye koo la uchumi wa dunia na kusema nani apumue, nani asipumue. Marekani wanaposema wanaweka blockade, wao ndio ambao wameshika tonge la chakula, wanasema huyu atakula, huyu hatakula. Watu wengi wanadhani blockade ni tangazo la maneno ya kawaida. Hapana, blockade ni kitendo cha kijeshi, ni kitendo cha kivita. Emjenga picha hivi, ni kama kuweka mawe makubwa na askari wenye bunduki kwenye lango pekee la kuingilia sokoni hapo, kwenye soko lenu hapo. Huulizi bei ya bidhaa, bali unazuia bidhaa zisiingie wala kutoka. Yaani mnielewe vizuri. Wewe katika kijiji chenu hapo, wewe katika mtaa wenu hapo, si huwa kuna soko lile ambalo mnaenda kwa ajili ya kufanya biashara, kununua bidhaa pamoja na mambo mengine. Fikiria asubuhi moja umeamka ukakuta ile njia ambayo huwa mnapita watu wote kwenda sokoni, unakuta kuna mitutu, kuna bunduki, kuna wanajeshi wamechafukwa vibaya mno, wanasema hakuna mtu kupita hapa. Maana yake ni kwamba Marekani wakiamua kufanya hivi inamaanisha manowari zitakaa baharini, kila meli inayokuja itasimamishwa, ikikaidi inapigwa.
Hili si siasa tena, yani huu ni mwanzo wa vita ya maisha halisi ambapo mshindi anashika hatamu za bei ya petrol kuanzia Marekani mpaka kijijini kwangu kule Mlevelwa ndani ndani kabisa kule Marekani ndio ambaye anashikilia. Yani kwa kifupi ni kwamba hili ni bomu jingine la kiuchumi ambalo lina athari katika mnyororo mzima wa ulimwengu. Hapa inawezekana somo linaweza likawa ni gumu. Watu wanadhani blockade inamuumiza Irani peke yake. Ni uongo. Irani ni mchezaji mmoja tu katika wachezaji waliopo dunia nzima. China na India, hawa ndio wateja wakubwa wa mafuta ambao wanapita hapa. Viwanda vya China vikikosa mafuta, bidhaa, simu, nguo na vifaa vingine, mfahamu havitatengenezwa. Bei ya mafuta pindi taarifa ikisambaa kwamba mlango wa Strait of Hormuz umefungwa, bei ya pipa la mafuta itapaa kama rocket. Huo ndio ukweli wenyewe. Leo tunazungumza, tunazo kama wiki 2, wiki 3, wiki 4, sijui tunaenda kwenye mwezi, tunatoa nyongo, tunatoa mlio. Mafuta yakipanda, manake tunapozungumza kwenye meza chakula hapo, hayo mafuta ambayo unatumia utayaona ni anasa. Nauli zitapanda, bei ya mahindi, mchele na nyama sokoni, vyote vitapanda. Hii ndio maana ya blockade. Yaani tunapozungumzia Strait of Hormuz, tunazungumzia mtu ataizungumza tu kwamba oh, tunaangalia kwenye eneo sijui la mafuta, tunaangalia kwenye meli, sisi huku kwetu sijui tunalima, tunafanya nini. Man, hautafanya jambo lolote. Yaani hivyo askari akisimamia meli au kusimamisha meli pale Hormuz, mama ntilie aliyepo Tandale kwa Mtogole, mkulima aliyepo katika kijiji cha India atahisi maumivu makali sana siku hiyo hiyo. Yaani hili halihusu tu mtu aliyepo katika kisiwa cha Ukerewe, hapana. Hili linahusu mtu aliyepo Gongo la Mboto. Hili linahusu mtu aliyepo katika mkoa wa Cankuzo huko Burundi. Hili linahusu watu waliopo Rwanda vijijini ndani ndani kule, watapata maumivu sawa sawa na yanayopata mtu aliyepo Marekani. Yaani Iran sio nchi ndogo ya kupuuzwa kijeshi katika eneo hilo, kwa sababu mkakati wao ni rahisi sana, lakini ni wa kutisha. Wao wanasema ikiwa Marekani itatuzuia kuuza mafuta yetu kupita mlango huu, basi tutahakikisha hakuna nchi nyingine yeyote duniani ambayo itapo. Hii ina maana kwamba mabomu ya baharini sasa yanaanza kufanya kazi, kutega mabomu ambayo hayaonekani chini ya maji. Leo tunapozungumza, Iran ana mabomu ambayo ameyaweka kilomita 7 chini ya mlango wa bahari wa Hormuz, yapo kule yanasubiri kufanya reaction. Boti ndogo zinazoweza kushambulia meli kubwa na kutokomea zipo. Makombora ambayo yanalenga meli yoyote ambayo itajaribu kupita katika eneo hilo yapo mengi, yametulia. Kwa hiyo dunia ya leo si ya taifa moja tu. China wanahitaji nishati ili wabaki kuwa namba moja duniani. Urusi wanatafuta nafasi ya kudhoofisha ushawishi wa Magharibi. Ikiwa Marekani itafunga mlango wa Hormuz, haitakuwa inapingana na Iran tu, itakuwa inacheza mchezo ambao ni hatari zaidi duniani. China haiwezi kukubali uchumi wake ufe kwa sababu Marekani imeamua kufunga njia ya maji. Hapa ndipo uwezekano wa vita tatu ya dunia unapoanzia, si kwa chuki, bali kwa kugombea chakula cha viwanda ambacho ni mafuta. Yaani chakula cha kiwanda chote duniani ni mafuta. Sasa Strait of Hormuz si tu jina la kijiografia kwenye ramani, ni mzani wa amani ya dunia. Yaani kuweka blockade katika eneo hili ni sawa na kucheza na kiberiti ndani ya ghala la baruti. Ni hatua ambayo inaweza kumuumbua adui yako, lakini pia inaweza ikateketeza nyumba yako mwenyewe. Tunajifunza jambo moja kubwa katika ulimwengu wa leo. Sote tumeunganishwa. Maamuzi yanayofanywa na mataifa makubwa kule Ghuba yana uwezo wa kubadili maisha ya kila binadamu duniani. Swali ambalo linabaki na ambalo nataka nibaki nalo niwaulize nyie ndugu zangu, je, viongozi wa dunia watachagua busara ya mazungumzo au wataufungua au kuufunga mlango huu na kuingiza dunia kwenye giza la kiuchumi na vita ya tatu ya dunia? Hili ni swali ambalo nadhani ndugu zangu mnatakiwa kuweza kulielewa na kujifunza. Ukisikia mtu anazungumza Strait of Hormuz, unazungumzia jambo ambalo ni nyeti, ni hatari zaidi katika historia ya dunia.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.